Speaker, Mr. Speaker, kitu ya kwanza nimeona iko watu siasa zimewarule, wameweka kwa roho sana. Weka tafadhali, weka siasa tu kwa lungs. Ikienda vile huko unatarajia unapumua tu mara moja vua, na unarudia watoto wako, unasonga mbele. Mr. Speaker, allow me to directly niende kwa motion. Ng'ombe 100 zimepelekwa Bondo pale kwa Kang'o ka Jaramogi. As Mr. Speaker, wale watu wanatufuatilia, we United Opposition wamefanya mpango vile watakuja kutuambia ndani yake kulikuwa ng'ombe za Gachagua, ndani yake kulikuwa ng'ombe za Uhuru, ndani yake kulikuwa ng'ombe za Matiang'i. Niko na swali moja tu kwa hawa watu, sababu hii kitu injatokana na Kalonzo na injatokana na opposition. Kwa zile ng'ombe zilipelekwa pale Kang'o ka Jaramogi, iko moja polisi wametangaza iko kikundi ya ng'ombe iliimbiwa ikaenda Kang'o ka Jaramogi. Hakuna. Hizi ng'ombe zinawaudhi nini kupelekwa huko? Kama United Opposition walisanyana wote na wakachanga ng'ombe 100. Nimepiga hesabu hapa, if zile ng'ombe, if you give one cow as 50,000 for example, zilikuwa 100, it's only 5 million. Kalonzo hana 5 million. Na kama walisanya sote na wakamwambia because wewe ndio utakuwa our presidential flag bearer. Mr. Speaker, protect me from heckling. Kama walisanya wote na wakaambia Kalonzo kwa sababu wewe ndio utakuwa our presidential flag bearer come 2027, represent us there. What was the problem, Mr. Speaker? Bunge power. Style up. Hakuna ng'ombe tumechukua kutoka Sugoi tukapeleka huko, na kama ziko just go kwa koti, shtaki, tushikwe, tufungwe. Hakuna ng'ombe zimetoka Sugoi zikaenda huko. Kalonzo anzaiba ng'ombe kutoka Sugoi, alipeleka ng'ombe zake. So please, wale mko na hiyo maneno, can you please style up? Mr. Speaker, watu wanauliza, is it really that Kalonzo, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, is there a way he will win William Ruto come 2027? Hivyo ndio watu wanajiuliza. Kura za 2027 nimeona Junior hapa akijaribu kuanalyze na macounties. We are not going to vote as per count, Mr. Speaker. Kura za Kenya zinaenda kupigwa kikenya, whereby we will not consider abduction, we will not consider extrajudicial killing, we will not consider our schools not being given capitation, we will not consider our university students not being given help. We will consider our hospitals because SHA is not working. Those are the bases that Kenyans will consider when voting. Bunge power. Hatuendi kupiga namna hii. Junior, please, futa hii kitu. Kura za Kenya saa hii tunaenda kuzipiga tofauti. And that's why I said here yesterday that we Kenyans, we have invested in voting. Hiyo box ya urais itakuwa moja. And my friend, in 500,000 votes, za Ruto zitakuwa ine. Zitakuwa ine. Bunge power. Na mkitaka kujua ataanguka, mulete ndebe hapa. Bunge la Mwananchi Embakasi South. Hapa tupige. William Ruto atapata kura ndogo kuliko His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Bunge power.
Nani Khalwale, Bunge Khalwale, I think last 2022 haukukuwa hapa, tulipiga kura Azimio. Sasa nashangaa mwenye alipita hapa ndiye alipita, sielewi, lakini kura tulipiga hapa, ama nadanganya? Raila alipata kura ngapi? Ruto tulitafuta tukatafuta, sijui ilikuwa tatu ama nne. Sasa ukileta Walikuwa hawa wawili, daktari na huyu Mahonge. Sasa tukileta hiyo deba hapa bado itakuwa tu hivyo hivyo, lakini kura 2027 inaweza kuja vingine.
Thank you, Mr. Speaker. I will tell you why.
Alafu kitu yenye nasema wabunge, tafadhali, kuna vitu zingine inafaa mwanze kuzoea mapema. Nimewapeleka kwa katiba inasema two term, nikawaleta mwenye amekalia, tukipiga election atakuwa raia ama atakuwa rais? Wakaniambia atakuwa rais nusu, si baada akona powers ama hiyo panga watakata nusu, wampee nusu, wapeleke kwa kichaka, au wengine washike, bado siendi atakuwa na panga. Sasa kuna vitu zingine, mimi by the way nimegonjeka, wacha Raila apumzike. Nimegonjeka muda mrefu, wacha Raila apumzike. Endelea Khalwale.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, umesema ya kwamba
Mbunge, wacha nipe hiyo information. Haisemi ati lazima aende two terms. Anaweza enda one term na aende nyumbani. Inasema kwamba president of Kenya should not go more than two terms. Am I clear? So si lazima aende two term, anaweza one term na aende nyumbani.
Thank you, Mr. Speaker. Your deputy ameanza. In fact, I was coming there because nimeangalia vile mna interpret hiyo katiba, mna interpret vibaya. Katiba ya Kenya haisemi rais aende two term. Katiba ya Kenya inasema rais hawezi exceed more than two term. Na term ya pili inasema ataingia tu chini ya kuchaguliwa na Wakenya. Na hapo ndio tuko 2027. Hapo ndio tuko. Na Mr. Speaker, I want to declare here, and I said, I want to repeat it again here. We will only give you just a willing face. We will give Ruto just a willing face. We will not even give him Matiang'i. Hatumpei Kalonzo, hatumpei JP, hatumpei Natembeya. The only person tutampea hapo atakuwa just a willing face for Kenyans. Sisi Kenyans, we are the one to face Ruto. And I can tell you, 6 tutakuwa tumemtoa. Bunge power. His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, ile face tunaenda kumpea, anamshinda kivyovyote vile. Tumefanya mpango mzuri, tukaona Ruto ako ni mtu wa vijembe. He used to call my dad, my political mentor, Raila Amolo Odinga, mchawi. He used to call mtu wa vitendawili. He used to call mtu wa sufuria, mtu ya story. My friend ametafuta vile atapoliticize Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, ameshindwa, anamuita tu mtu wa ndengu. Na yeye mwenyewe kwa timetable yake ya chakula per week, ndengu imewekwa mara 2. Bunge power. Kwa timetable ya chakula ya rais, ndengu iko ndani. Anatuambia nini? Mimi niliwaambia hapa, unajua you always call Ruto doctor. Ruto alifanya agriculture. In agriculture there is no doctor. Bunge power. Hakuna doctor ndani ya agriculture. Hii jina mlitoa wapi? Amefanya botany, my friend, style up. Amefanya mambo ya botany, mimea. Ruto anajua vile mizizi inatoa maji chini mpaka miti iende ikamee. He know very well. Anajua vizuri sana hiyo mambo ya agriculture. Na ndio unaona saa ile alipewa minister of agriculture, mahindi yote ilipotea, aliiba ikapotea, ikachangia kufutwa kwake na His Excellency former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Alifutwa kazi juu ya wizi. And that's why those people who are here and they believe in UDA, they believe that they will win this election through stealing. Particularly my brother and a very learned one here, Alvayo. Wanaamini watashinda kwa wizi. My friend, hii mwezi. Hizi kura tunaenda kuzipiga in a very different way. Na kama wewe haujaanza kuzoea, enda saa hii Ngungu, historia ya mmoja anaitwa His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Enda uanze kungungu walizaliwa wapi? Msituni, mahali ndengu ziko, alikuwa anachunga ng'ombe, alisomea Kitui High School, akatoka akaenda Nairobi University akafanya law, akaenda Cape Town akafanya masters, akarudi hapa akakuwa mbunge wa Mwingi North Constituency, baadaye akakuwa Minister for Education, akakuwa Minister for local government, akakuwa Minister for, is the long serving Minister for Foreign Affairs, akakuwa Vice President, and now he is president in waiting. Bunge power. That is the president.
So Mr. Speaker, sitaki kuwaelezea mengi because naona wanatapatapa. We want just to tell the president, please. Ikifika tarehe 7 mwezi wa 8 2027, kalia deposit. Usilipe, kalia deposit. Mwezi wa 8 tunakutoa. Thank you, Mr. Speaker.
Jemo.